Si manyonyo, si matiti.
Kwa una nini?
Na matiti, sio manyonyo.
Matiti ana mtoto wa kike, mimi labda na manyonyo labda. Sio matiti. Matiti sio makubwa yamevipa ndo matiti. Manyonyo yani kama haya madogo madogo ya mwanaume.
Mimi sina matiti. Matiti anao mwanamke. Haya meusi meusi haya. Haya meusi ni kifua cha mwanaume tu kuonyesha kwamba mimi na kifua.
Na kifua cha mwanaume. Napiga gym tu na vimba.
Mwanamume? Mwanamume na manyonyo sio matiti. Matiti ana.
Sina manyonyo wala matiti.
Una nini?
Eh? Na chest.
Kiuhalisia kwamba sote sisi tuna maziwa, sema kifiatacho ni badiliko tu la maumbile, ambalo kuna wengine anatoka maziwa na kuna wengine tumeumbwa hayatoki maziwa.
Ili ziwa hili.
Una maziwa.
Mimi na chest. Mwanaume ana manyonyo.
Sina manyonyo, sina matiti. Na matiti yule mwanamke.
Una nini?
Na nini?
Na vinyonyo vidogo dogo.
Hivi? Sasa hivi vinyonyo tu vidogo dogo tu.
Mbeki TV.
Yes, hii ndio show yako ya kijanja ya kinyume. Na leo katika kinyume bwana, zawadi yetu ni t-shirt kwa mshindi kama mnavyoiona hii t-shirt ya Mbeki TV. Mshindi wetu leo atakula zawadi hii. Na swali letu la leo linauliza, neno gani ambalo ukilitamka kinyume ni kitendo cha kupinga, ukilitamka kimbele ni jina la sehemu? Na kukaribisha sana mimi na wewe katika eneo hili tuweze kutazama nani ataweza kulipata hili jibu. Naitwa Mwombeki, karibu sana katika Kinyume.
Kinyume.
Chamanzi.
Eh?
Chamanzi. Chamanzi mbele Mbagala kurudi nyuma Mwananyamala. Chamanzi.
Eh?
Chamanzi mbele Mbagala kurudi nyuma Mwananyamala. Chamanzi mbele Mbagala kurudi nyuma Mwananyamala.
Hilo ndio jibu.
Hilo ndio jibu.
Asante sana.
Asante sana.
Kuna Mwananyamala kama hii hapa hei, kuna Mwananyamala kwa Mama Zakaria, kuna kwa Kopa, kuna Ujiji, kuna Kisiwani, kwa Makoma, yote Mwananyamala.
Ukirudi nyuma kitendo cha kupinga kipi?
Kwa sababu ushataja sasa utapinga vipi? Na maana kwamba kipingamizi kama labda kuna mabishano labda, umeona, ndio unaweza kuzungumza labda kama kitu kupinga. Unapotamka labda kama Mwananyamala, ina maana si ndo kama hii ambapo tulipo. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote utakimtajia kwamba hii Mwananyamala akapinga, sio Mwananyamala. Wewe utahitaji. Kwa mtu yoyote utakayemuuliza lazima atakwambia hivyo hivyo.
Neno gani ambalo ukitamka kinyume kitendo cha kupinga, ukitamka kwa mbele ni jina la sehemu?
Mwingiliano wa kimaumbile. Yaani ukienda mbele inaweza usahihi, ukirudi nyuma inakuwa haina usahihi.
Kwa hiyo jina la sehemu liko wapi hapo?
Jina la sehemu mbele. Kitambulisho cha mwanzo.
Mbele ni sehemu gani hiyo?
Ukisema mbele kwa mfano unaweza kusema kwamba Tanzania, au sio bwana? Tanzania sina mikoa yake. Sasa inategemea sasa mikoa yake yenyewe sasa unataka kuitafsiri vipi Tanzania au unataka kuirudisha vipi kuwa Tanzania?
Kwa jibu neno gani?
Jibu ni mbele.
Kinyume.
Limao.
Eh?
Limao. Nyuma limao. Mbele Omari.
Ni kitendo gani cha kupinga limao?
Sasa umeona sentensi mbili hivi tofauti hizi. Limao, Omari. Nishaligeuza hapo.
Kigoma.
Eh?
Kigoma. Kigoma ni mkoa, ukienda mbele. Kurudi nyuma ni kugoma, ina maana ni kupinga.
Hapo kwa Kopa inawezekana hilo jina likawepo. Tandale kwa Mtogoleza likawepo. Sasa hujui kulingana na mazingira, sababu huwezi kutembea sehemu zote ukajua kwamba kuna mazingira gani sehemu ile ukienda kinyume inatamka kimbele kimbele kinyume, huwezi ukajua.
Huwezi kujua jibu mpaka uende kinyume na mbele katika hizo sehemu.
Lazima uende kinyume na mbele uzunguke ufahamu.
Kwa Makoma. Kwa Makoma na maana umepinga. Kwa Makoma na maana umepinga, ila sema hiyo wangu imechuka.
Asante. Ni neno gani ambalo ukilitamka kwa kinyume ni kitendo cha kupinga, ukitamka kwa kwenda mbele ni jina la eneo?
Neno yenyewe ni komakoma. Komakoma ni eneo. Komakoma ni kwa mbele. Kinyume chake ni makumako.
Eh?
Makomako. Lakini tafsiri yake ni kupinga, ni kukoma, ni kupinga. Yaani kama kuacha.
Tandika. Tandika ni jina la sehemu. Na ukirudi kwa kinyume ni kitu cha kupinga.
Hebu ukirudi kwa nyuma unapata kitu gani cha kupinga?
Kandika.
Eh?
Kandika.
Mbona hata sisikia?
Mwanza.
Naam?
Mwanza.
Mwanza ukienda mbele, ukirudi nyuma?
Siwezi kurudi nyuma.
Boko ni sehemu. Kinyume chake boko hutaki kwenda boko.
Arusha ni sehemu ya mji. Ukirudi nyuma Sharua.
Sharua ni kitendo gani cha kugoma?
Sijafahamu. Hapo sijafahamu.
Au sio?
Kinyume.
Eh bwana, watu wamekosa kuondoka na t-shirt kali kabisa ya Mbeki TV. Kwa maana kila mmoja amekosa jibu. Lakini tunakupa nafasi wewe mpenzi wetu wa mitandao ya kijamii utujibu swali letu kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. Kama ukipata unajinyakulia t-shirt yako ya Mbeki TV. Mimi napenda sana kumshukuru Mani Chia Baba Shop ambaye ndio katutengeneza nywele mimi na kameramani wangu hapo nyuma anaitwa Abs Director.
Yeah. Chemsha bongo, chemsha bongo, chemsha bongo. Mbeki TV imetuletea mchongo. Maswali kisha utajibu, twendeni tu taratibu, mtaelewa kwa nini ni chemsha bongo.
Kwa pamoja tunasema hivi, mpaka siku nyingine tena tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vya Mbeki TV.
Mfano neno moshi likigeuza shimo, ndo maana ya chemsha bongo, kipatia imo zawadi na vigeregere, hivyo vyote vimo.
Endelea kusubscribe.
Mjanja huwa hakimbii swali ka kichwani zimo. Kinyume. Kinyume. Kinyume.